Imetokea Simba tumepoteza mchezo na hamna shida, matokeo tu yameamua.
Shida ilikuwa nini?
Shida refa.
Vijana performance ilikuwa vizuri, watu wamekwenda kupambana. This is football. Katika mpira lazima ukubali matokeo. Sisi kama wana Simba tumekubali na matokeo, tumekubali tumepoteza dhidi ya mtani wetu. Tunarudi nyumbani kwenda kujipanga kwa sababu tunajua leo ilikuwa ufunguzi wa ligi. Si ndio? Ligi inakwenda kuanza. Performance ya Simba kila mmoja amefanyaje? Ameiona. Kwa mara ya kwanza Simba inapoteza dhidi ya mtani. Unaona mashabiki wana enjoy, mashabiki wamefurahi, wamekubaliana na kikosi chao jinsi ambavyo tunakiona.
Na tutaendelea kufurahi.
Dakika 20 za kwanza mlitawala mchezo, lakini mwishoni kipindi cha kwanza wapinzani wenu wanapata goli.
Timu tunayo.
Nafikiri nini mlikuwa mnakosea kwa wakati?
Siku zote kwenye mpira ukifanya mistake unakwenda unaadhibiwa. Mimi nafikiri tulifanya mistake, Yanga akatuadhibu. This is football.
Hatutaki warefu wa Tanzania.
Tumekubali matokeo.
Nyota wapya ambao wameanza siku ya leo tayari mmeshaona mwelekeo mpya kuelekea msimu mpya.
Sisi hatulalamikia timu, tunalalamikia refa.
Mimi nafikiri waandishi wa habari nanyi mlikuwa mashahidi. Sisi tuna kikosi kipya, tuna wachezaji zaidi ya 14 wapya, tuna mwalimu mpya. Timu ina wiki tatu tu katika nini? Katika camp. Mimi nafikiri kila mmoja ameona. Wana Simba tumekuwa na imani kubwa, wana Simba tunakubali matokeo kwa sababu tunajua mwisho wa siku ligi inaanza, tutakwenda tunapambana inshallah.
Nitalala vizuri sana kesho, naamka mapema tu.
Kikubwa nichukue nafasi hii niwaombe sana mashabiki wa Simba tuendelee kutimiza majukumu yetu, tuunge mkono wachezaji wetu pamoja na management ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye ligi.
Ndio. Hakuna aliyeumia baba. Kwa ile timu. Hakuna mtu aliyeumia, tuna enjoy.
Hapo hatupoi.
Nani amepoa?
Nataka tuzungumzie performance ya wachezaji wenu Debora Mavambo, wakina Okejepha, wakina Joshua Mutale, kwa namna ambavyo wameonyesha leo.
Sio na wewe mwandishi, jiangalie. Baba yule.
Watu wengi walikuwa wanaamini kwamba mngeweza kufungwa nyingi sana kwa sababu hamjazoeana, lakini haijawa hivyo. Wachezaji wamekuwa wameonyesha kiwango bora sana.
Simba tumefanya usajili bora. Tumefanya wachezaji wenye quality kubwa. Tumefanya usajili wa wachezaji ambao wana talent kubwa, na ndio maana tuliwaambia mapema kwamba tunakwenda kuiona Simba mabadiliko. Kila mmoja ameona performance ya Simba. Kwa hiyo kikubwa kama ulivyoona, angalia cha ajabu Simba siku zote ikifungwa unaona namna ambavyo mashabiki walivyokuwa na panic.
Offside wewe umeangalia kwenye TV.
Leo mashabiki wana enjoy, wanakubali matokeo, wanarudi nyumbani katika hali ya kawaida ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kwenda sawa sawa.
Kwenye uchambuzi. Tena ya wazi.
Kuna magoli ambayo ameyapata, lakini refa
Sahihi.
Katika watu wa kwanza duniani wanatamani VAR leo ingekuwepo ni Simba Sports.
Bwana.
Kilichotokea dakika ya 93 nafikiri mmekiona.
Nimeumia refa yule Alisasiri.
Tunampongeza ile sasi.
Lakini sisi kama Simba tunampongeza Hersi Said kwa kazi kubwa na kazi nzuri afanyaje
Pongeza ile sasi. Aliyetu.
Marefa wanatoka nje ya nchi, tunaomba kuanzia dabi ya Simba
aliyefanya.
Kwa nini wanasema kazi aloituma?
na Yanga.
Jamani kidogo tusikilizane kidogo.
Bwana anasema kazi alotumwa.
Mimi nafikiri mmeona dakika 93 hakuna kanuni yoyote ya mpira duniani inayosema zikiwa dakika za majeruhi usitoe nini
Baba msipateni mfukoni na funguo mfukoni.
Penalty.
penalty.
Au mtu
Kosa linapofanyika unatakiwa ufanyeje?
azibiwe.
Uende ulihukumu. Lakini sisi kama Simba tunakubali na tunamtakia heri yule kijana kwa yale maamuzi ambayo alifanyaje aliyofanya.
Na tuna